Hello guys, hii inaitwa FH 215 Mitsubishi Mech. Leo nataka niwafunze jinsi ya kuendesha hii gari. As you can see, hiyo ni side mirror right, then hiyo ni left side mirror. Hii ni honi. On my right, hii ni indicator. Ukipika chini, piga chini, hiyo ni right indicator. Piga juu, hiyo ni left indicator. On my left, hii ni freno. Freno ni engine brake. Ukipika juu, unaona hapa inakuonyesha hii inafunga engine. Ukipika hapa iko off. Piga hii juu ni hazard. Then ukitaka kutoa hazard unaifuruta tu tena juu inatoka. This one is an ignition. Hii accelerator, kuna hii brake, then kuna clutch ndio hii. Then hii ni gear lever. Hii gari iko na gear tano. So nataka ni demonstrate magia vile zinaenda. For example, gear 1 unaisukuma huko on your left kabisa mwisho, number 1, then nyuma. Hiyo imeingia number 1. Then number 2, clutch ndani, unaileta katikati kwa neutral kidogo on your side, then mbele. Then number 3 unaileta nyuma direct. Number 3 nyuma direct. Then number 4 katikati, then unaipiga huku mwisho, then that's gear 4. Gear 5 nyuma direct. Hii ni gari rahisi tu vile unaiona, but it's somehow complicated. Sio dereva yote tu anaendesha hii gari juu iko na mambo mengi. So reverse unaisukuma huko mwisho kabisa on your left, extreme left, then mbele. Hiyo ni reverse. Hiyo ni reverse ya hiyo gari. So iko na gear tano na reverse. Ensure that handbrake yako iko on always. Let us learn how to start this vehicle. The first thing you will do ni your handbrake is on. Unaweka gari kwa neutral. Unahakikisha gari yako iko kwa neutral. Kanyaka clutch. Kanyaka clutch ndani. Kanyaka hivyo clutch mpaka kwa mabati. Then the next step, turn ignition on clockwise. Una turn hii clockwise, gari inapiga start. Then the next step will do, start gari na gear 1. Hata kama wewe ni dereva, ensure that gari kama it's your first time hujazoeana nayo, anza na the lowest gear, gear 1. Gear 2 unaweza anza nayo kama gari iko empty, but kama hujazoeana na gari it's advisable uanze na gear 1. Engage gear 1 hivi extreme, uisukume left, then nyuma. Then the next step, this is a handbrake. Jinsi ya kung'oa hii handbrake, una press hii kitu ndani, unafuta juu, then unaweka chini handbrake. Unaanza kurelease clutch pole pole, una release clutch, gari inaamka, then gear 2, gear 3, 4, gear 5. Maana kwa hii gari kitu inaongoza hii gari, kitu inaitwa freno. This one kufunga engine. Hii ndio inaendesha hii gari na gear. Maybe umezoea gari ndogo, unaingia kwa hii gari na unaanza kukanyaga kanyaga. Brake hii gari ukikanyaga tu kama imebeba kwa muda mrefu itakuwa mawe na hii gari itakuua. So the best thing kwa hii gari, braking system ya hizi magari FH 1215 ni ngumu sana. So the best thing, Kulingana na uzito yenye umebeba, mteremko, endana na gia yenye unajua hautaangukia angukia brakes ya hii gari. Braking system ya hii gari ni mbovu, ukicheza nayo itakuua. Kitu ya maana kwa hii gari ni hii freno. Ufunge engine, uweke kwa gia yenye unajua itateremka na brake, unaenda tu hapo unapunguza, unabadilisha gia mpaka gia yenye unaona hii gia itawezana na hii mteremko ama na hii mahali na hii mzigo yenye nimebeba.